Amesema sheria ya kifalme, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Says the law, the royal law, is to love your neighbor as yourself.
Kwa kiwango cha pili cha upendo, cha kwanza tumeona ni kumpenda Mungu, cha pili ni kujipenda wewe.
The second level of faith, first is loving God. Second is to love yourself.
Amen.
Amen.
Jamani, nisikilize kwa wema.
Just the second
Kiwango cha pili cha upendo sio kumpenda jirani yako, ni kujipenda wewe.
level of faith, of love, is not loving your neighbor, is to love yourself.
Amen.
Amen.
Alafu kwenye kutoka kwa namna unavyojipenda, sasa mpende jirani yako kama unavyojipenda.
And from the way you love yourself, now love your neighbor the way you love yourself.
Mwazie jirani yako kama ambavyo unajiwazia.
Think to your neighbor the way you are thinking about yourself.
Mzungumze jirani yako kama unavyopenda kuzungumzwa.
Speak about your neighbor the way you love to be spoken about.
Mfurahie mwenzako kama unavyotaka kufurahiwa.
Be happy about your neighbor the way you want others to be happy about you.
You treat others the way that you need to be treated.
Watendee wengine vile ambavyo.
Kanuni katika neno la Mungu, kuna maeneo hautaingia kama hujawa mtu wa upendo.
But when you learn about the principles in the word, there are areas you will not enter if you're not a man of love.
Kuna watu hautakutana nao, na ukikutana nao hautaweza kuhusiana nao, na ukihusiana nao unaweza usifanikiwe kudumu nao kama hauna upendo wa Mungu.
There are people that you will not meet. And when you meet, you will not be able to relate with them. And even when you relate with them, you cannot sustain in that relationship if you don't have the love of God.
Kuna mafanikio hautayapata kama hauna upendo wa Mungu.
There are certain success you cannot get if you don't have the love of God.
Sasa angalia sifa hii kwenye waraka wa kwanza Yohana hiyo 4:10.
Now look at this in 1 John 4 verse 10.
Upendo wa Mungu hautaki mtu akupende ndio umpende.
The love of God, it doesn't require a person to love you first for you to love him.
Unasema sio kwamba sisi tulimpenda Mungu.
It's not that we loved him first.
Wakati tuko hatumpendi wala hatuna habari naye, yeye akatupenda.
When we never loved him, we never have time with him.
Alafu alipotupenda upendo wake ukatuvuta.
He loved us. And his love drew us to him.
Tulipoukubali upendo wake tukaokolewa.
When we accepted his love, we were born again.
Tulipookolewa na sisi tukaanza kumpenda kutoka kwenye ule upendo wake tuliopokea.
When we were born again, we began to love him from his love that we received.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alianza kutupenda sisi, na sisi tumejifunza kumpenda Mungu kutoka kwenye ule upendo wake.
So God began to love us. And we have learned how to love him from his love.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?